Tunakwenda kwenye kwa sababu tuko kwenye operation maalum, usijali sana muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo ndio maombi yetu yanaisha, si ndivyo? Maombi yetu ambayo nadhani haya yatakuwa ndio ya mwisho. Karatasi yangu inasemaje? Itakuwa ndio ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame. Hapa sitatoa maelezo marefu, nitakuwa naeleza huku tunaomba, kwa sababu muda tayari umeshaenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mikono yako miwili juu. Sema hivi: E Mungu Baba, ninaomba wasaidizi wa hatima yangu, uwatume wanifikie, wape kunijua na mimi niwajue kwa wakati sahihi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu mwambie Mungu mwenyewe sasa, mwambie Mungu mwenyewe, mwambie Mungu, wasaidizi wa hatima Bwana waachilie kwa ajili yako. Wasaidizi wa hatima Bwana waachilie kwa ajili yako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. May the destiny helpers locate me. May the destiny helpers locate that business. May the destiny helpers locate that ministry in the name of Jesus. Katori bakosinda, rentori bakoshanda, renseneremeinto, ansementori bakoshanda, rikanara makunda rebekama ilabo, oria bakoshanda rebekama ilabo. Baba, achilia wasaidizi wa hatima kama ambavyo Ruthi ulimpa Boaz. Achilia Baba wasaidizi wa hatima katika jina la Yesu wa Nazareti. Rikanara makunda rebekama ilabo, rokonsintere bekantira, rakando nalimayanda, anjenzenere meinda, robobozagada, robobozagada, rekotari arabakoshinda, rensenere meinta, antarabakama ilabo, andariarabakoshinda. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Sasa kwenye hayo hayo maombi yetu ya wasaidizi wa hatima, tunakwenda kuiagiza ardhi, kuitaka ardhi iwe msaidizi wetu wa hatima na vitu vingine viwe wasaidizi wetu wa hatima. Hebu niwekee kwenye screen Ufunuo sura ya 12 mstari wa 15 na wa 16. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 15 na wa 16. Nyoka ambayo unajua huyo ni shetani akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanya kuchukuliwa na mto ule. Ehe. Nchi ikamsaidia mwanamke. Nchi maana yake ardhi. Hebu sema ardhi. Nchi ikamsaidia mwanamke, ikafanyaje? Ikaumeza mto ule aliotoa yule joka katika kinywa chake. Hebu nipe Hesabu 16 mstari wa 30. Lakini Bwana akiumba kitu kipya, na hiyo nchi ikifunua kinywa chake na kuwameza pamoja na wote walio nao, nao washukia shimoni wali hai, ndipo mtatambua ya kwamba watu hawa wamemdharau Bwana. Huyu ni Musa. Wametokea wasumbuaji wa huduma yake, wametokea watu wavunja moyo. Musa alichosema, ardhi iwameze. Kwa hiyo ina maana siku hiyo ardhi Alikuwa msaidizi wa hatima wa Musa. Yule mwanamke ardhi ilimsaidia. Maandiko yamesema moja kwa moja namna hiyo. Kwa sababu ardhi yaweza kuwa adui, ikatumika kama adui kinyume na wewe. Ukisoma kitabu cha Walawi sura ya 18, hebu tunitolee hapo Walawi 18 mstari wa 25 na wa 28. Walawi 18, 25 alafu 28. Na hiyo nchi imekuwa najisi kwa ajili ya hayo, na ipatiliza uovu wake juu yake. Na hiyo nchi yatapika wenyeji wake na kuwatoa. Kama Tanzania itaamua kukutapika, itaamua kutapika familia yako, maana yake mtakufa wote. Kama Dodoma, nchi ya Dodoma, ardhi ya Dodoma itaamua kukutapika wewe au kutapika huduma yako au kutapika familia yako, hautakuwa salama. Unaona? Kwa hiyo inawezekana kabisa ardhi ikatumika kichawi, ikatumika kimaagano kinyume na wewe, lakini inaweza ikatumika kuwa msaidizi wa hatima kwa jinsi ambavyo umeona hivyo. Hebu angalia tena Walawi hiyo hiyo 20 mstari wa 22. Walawi 20 mstari wa 22. Leo unakwenda taratibu sana. Basi zishikeni amri zangu zote na hukumu zangu zote na kuzifanya, ili kwamba hiyo nchi ambayo nawapeleka ninyi kukaa isiwatapike. Kwa hiyo ardhi yaweza kutapika biashara yako, ardhi yaweza kutapika maisha yako. Kwa hiyo ukashangaa mambo hayakuendei sawa. Kwa hiyo tutafanya maombi ya namna hiyo leo. Lakini sio ardhi tu, vyote vilivyoumbwa, Biblia inasema vyote ni watumishi wa Mungu. Jifunze kuvifanya vikutumikie kwa sababu ni watumishi wa Mungu. Angalia Zaburi ya 19, sababu sina uhakika wa mstari, ngoja ni uangalie moja kwa moja. Zaburi ya 119 mstari wa 91. Kwa hukumu zako vimesimama imara hata leo, maana vitu vyote ni watumishi wako. Vitu vyote, vitu vyote ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo chochote chaweza kutumika kuyafanya mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, kikatumika kama msaidizi wa hatima. Kwa mfano, kwenye kitabu cha Waamuzi, Waamuzi sura ya 5 mstari wa 19, 20 na 31, tuangalie hiyo. Waamuzi. Wafalme walikuja wakafanya vita. Ndipo wafalme wa Kanaani walifanya vita katika Taanaki karibu na maji ya Megido. Hawakupata faida yoyote ya fedha. Walipigana kutoka mbinguni. Nyota katika miondo yao zilipigana na Sisera. Sisera alikuwa ni mfalme, lakini nyota zilipigana kinyume naye. Jua linaweza likapigana kinyume na wewe, mvua inaweza ikapigana kinyume na wewe, vumbi linaweza likapigana kinyume na wewe, hali ya hewa inaweza ikapigana kinyume na wewe, vitu vinaweza vikapigana kinyume na wewe. Kitu kinaweza, unaenda kwenye interview ambayo inahitaji kwanza haiba, lakini kwa sababu kiti kimechagua kupigana na wewe, unakaa tu mweleka. Kutoka hapo umeshakosa ujasiri, interview umekosa, kwa sababu kiti kimechagua kupigana na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo umenielewa, chochote kinaweza kutumika, si tu wanadamu kuwa wasaidizi wa hatima, si tu wanadamu kutumika na shetani dhidi yako, hata vitu vyaweza kupigana na wewe. Kwa hiyo ni muhimu sana. Sasa fuatisha maneno yangu haya, halafu tuombe wenyewe tumalizie.
Sema hivi: Ee Mungu Baba, ninaomba rehema, ninatubu kwa chochote nilichofanya au walichofanya walionitangulia, kinachompa shetani nafasi, kinachompa nafasi ibilisi haki ya kisheria ya kutumia ardhi kinyume na mimi, ya kutumia nyota za angani kinyume na mimi, ya kutumia vitu mbalimbali kinyume na mimi, ya kutumia hata chakula kinyume na mimi. Mungu Baba, ninatubu. Baba, naomba unisamehe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kwa sababu hiyo, kwa mamlaka yako, kwa damu ya Yesu inenayo mema kwa ajili yangu, iliyomwagika ikaifanya ardhi ibarikiwe upande wangu, ikafanya vitu vyote vipatanishwe na mimi, kwa damu yako nakataa chochote katika dunia hii, katika anga, katika bahari, katika mito, katika mapori, kutumiwa na ibilisi kinyume na mimi. Ninaamuru sasa ardhi iwe msaada kwangu, iwe msaidizi wa hatima, na vyote vilivyoumbwa viwe msaidizi wa hatima yangu katika jina la Yesu. Omba sasa, omba mwenyewe, kwa sababu nimeshakuelewesha, unaweza ukaelewa. Anza kuomba sasa. Rekotari bakosinde rakonda nola makunda rebekama ilabo rokosanda rabakoshinda rekonda nola makunda rebekama ilabo rikataria rabakosinda yekonda nola makunda rebekama ilabo rando nari magazanda randona ramagozinda rebegama ilabo reboja ganzina ramagunda reboza gandona ramaguli begama ilabo rekota ribakosinda rekota riara bakoshanda. Baba, kwa jina la Yesu ninaamuru ardhi iwe msaidizi wa hatima. Watu wanapoikanyaga waelekezwe kuja kwa wateja, wawe wateja wa biashara hiyo. Watu wanapokanyaga ardhi ile waelekee kwa faida kwa mtu huyu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Iwe kwa sauti kila mahali inayotamka mema kwa ajili ya mtu huyu siku zote za maisha yake. Mbingu inyeshe haki, ardhi ichipushe haki, tukauone wema wako katika nchi ya walio hai, katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu. Amen. Naomba sasa nyosha mikono yako kila mmoja, simama aliyekuja kwenye maombi haya. Kama huumwi, simama, nyosha mikono yako miwili juu. Simama, nyosha mikono yako miwili juu. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, maombi yetu toka Jumanne yamekuwa kubatilisha vile ambavyo vinatokea kwenye maisha yetu, ambavyo havilingani na neno lako, lakini pia havilingani na maisha yetu. Hatuvitaki. Baba, umesikia maombi yetu. Tunaomba Baba ikawe hivyo, lakini tumeomba pia tukatamka, tukataja mambo tunayotaka yawe. Tunaamini Baba wewe unatenda, kwa maana hata kabla tujasema wewe ulishatenda. Ulitaka tutimize tu kanuni za kikanuni katika ulimwengu wa roho kufanya mambo hayo yafanyike. Mungu wa uweza, tumekusihi kwa mambo mengi, tunaamini umesikia. Jioni ya leo watu wako wanavyotoka mahali hapa, ninaomba ufahamu wa kinabii, ninaomba ufahamu wa kitume kwa ajili ya maombi haya. Waendelee kuomba, wajaze roho ya maombi, wajaze hekima itokayo kwako, ili makusudi yako yaendelee kutimia. Kanisa lako lisiwe upande wa kushindwa, kusiwe na pembe, kusiwe na mamlaka, kusiwe na nguvu, kusiwe na mkono wenye nguvu kinyume cha watu wako. Ni katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu. Nasema asante kwa maana umetenda. Nasema asante kwa maana umefanya. Ni katika jina La Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu. Ukiwa umenyosha mikono yako miwili juu, sema: Mungu Baba, ninajua, ninaamini kupitia maombi haya, kuanzia leo na kuendelea, mimi ni mshindi, niko juu ya maadui zangu, hawataniogopesha, hawatanitisha. Najua mimi niko upande wa kushinda, na vyote utanipa kwa sababu ulishanipa, katika jina la Yesu, amen. Ngoja basi tumalizie kwa kuimba wimbo.